Nashukuru Mheshimiwa DC wa Singida, mstahiki meya na mkurugenzi, niwapongeze sana kwa kazi kubwa ambayo mmefanya toka tulipoanza shule ya Minga na hapa, na nyewe wenzangu mmeona kazi iliyofanyika ni kubwa sana. Lakini tulianza leo, tuligawana mimi na RAS. RAS alikwenda wilaya ya Ikungi na wilaya ya Manyoni, mimi nilikwenda wilaya ya toka asubuhi tukawa pamoja Iramba, Mkalama, tukaenda Singida DC na sasa Manispaa. Nia nilikuwa ni kuangalia miradi hii hasa ya Boost, zile shule mpya na ambako tumejenga madarasa. Kwanza ni kuwapongeza wenzangu wote kwenye mkoa mzima. Mimi naweza kusema tumefanya vizuri sana. Kwa kweli kila tulipoenda hapa nadhani almost tuko 100%, kwingine tuko 90% mpaka 95%. Ama tumekubaliana by Jumamosi tutakuwa tumemaliza wote ili wiki ijayo tupange tarehe ya kupokea shule hizi. Kazi iliyofanyika ni kubwa sana. Kwa wilaya ya Iramba tumeangalia mpaka zile shule za high school mbili ambazo mnaweza mkaona shule ya kwanza ile madarasa wamemaliza, na hawa walianza kazi mwezi wa 6 mwanzoni, wakawa wanamalizia mabweni, lakini by tarehe 30 mwalimu ametuambia pale atakuwa amemaliza hii kazi. Na huko kote tulikokwenda Singida DC, tumeenda Mkalama na sasa hapa mnaweza mkaona shule za msingi za Boost yameenda vizuri, majengo yamejengwa kwa viwango vya hali ya juu. Kwa kweli nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wenzangu. Majambo hili bila nyie lisingewezekana. Ni majukumu yetu tuendelee kuyafanya. Tumalizie, nimuombe diwani wa hapa sasa aite wananchi wake waanze kufanya usafi wa madarasa, usafi wa mazingira, lakini muhimu kuzunguka kwenye shule zetu hizi tupande miti. Kuna tunapanga wiki ijayo sasa kama mkoa tutakutana pale nadhani shule ya msingi Minga ili tuweze kufanya sherehe ya kupokea mradi huu mkubwa ambao zaidi ya bilioni 9 zimetumika kwenye mkoa wetu. Kwa kweli ni jambo kubwa na tuishukuru sana serikali ya awamu ya 6. Rais Samia amejipambanua kwa kufanya kazi kubwa sana kuendeleza maisha ya watu, kuwekeza kwenye maisha ya watu, kwenye vitu vinavyohusu watu. Ukiwekeza kwenye elimu, unawekeza kwenye mtu mmoja mmoja. Ukiwekeza kwenye afya, maana yake unalinda afya ya mtu mmoja mmoja. Na kote huko amefanya kazi kubwa sana. Lakini hajaacha na sekta za uchumi, kwa maana umeme, barabara, nako kazi kubwa sana imefanyika. Umeme umefanyika kazi kubwa sana. Tuna vijiji 441. By tunapofika mwakani mwezi wa 6 tutakuwa kila kijiji cha mkoa wa Singida kimepata umeme. Nitumie nafasi hii kwa niaba ya mkoa wa Singida kumshukuru sana Rais Samia na serikali yake kwa kazi kubwa na fedha nyingi wanazoleta kwa ajili ya maendeleo ya watu. Na sisi, mimi na DC na wenzangu, kazi yetu ni moja tu, ni kusimamia miradi hii imalizike kwa wakati, je kwa viwango vinavyotakiwa, ili wananchi wetu waweze kupata huduma hizi. Kwa kusimamia vizuri sana katika ujenzi huu wa miradi hii. Na najua sio mradi wa Boost peke yake, miradi yote ambayo iko kwenye mkoa wetu, kwenye halmashauri yote inaenda vizuri sana. Na kwa kweli kazi hii inafanywa vizuri kwa usimamizi wa karibu wa MDC pamoja na sisi pale ofisi ya RAS. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwashukuru, lakini na kuwapongeza na kusema asanteni sana kwa kazi kubwa ambayo mmefanya. Ni mabadiliko makubwa sana. Na shule zetu zilikuwa zina msongamano wa watoto wengi sana. Unakuta shule kuna watoto 1000, 2000. Kwa maana yake kwa kuzalisha shule hizi, maana yake tumepunguza idadi ya watoto kwa kwenye shule hizo. Na watoto kama unavyojua kwenye elimu, wakiwa wengi sana darasani, uwezo wa kusikiliza sio mzuri sana. The more unavyowapa madarasa mengi zaidi, maana yake watoto watakuwa wachache kwenye madarasa, kwa hata mwalimu akiingia darasani ni rahisi kuwafanya watoto wote waweze kusikiliza na hali ya elimu itaboreka sana. Ukiangalia kwenye sekondari tumeanza kufanya vizuri sana. Naamini hata kwenye primary tumeanza kufanya vizuri. Faulu mwaka jana kwa 86%. Naamini na pamoja haya miundombinu mikubwa hii ambayo inakuja na tumepata walimu wengi, ninayo hakika kufaulu kutaongezeka kwa mkoa wetu. Na kwa kweli ukiangalia madarasa haya unaweza ukaona ni madarasa ya kisasa. Hata mtoto akija mazingira haya anatamani kukaa shuleni muda wote. Tumejenga madarasa yake pamoja na madawati. Nyie mnajua kule nyuma tulikuwa tunatumia muda mwingi sana kuchangisha wazazi, madarasa yalikuwa machache, yalikuwa hakuna madawati, watoto walikuwa wanakaa chini. Kwa unaweza ukaona serikali ya awamu ya 6 inafanya maajabu kwa kweli kwenye elimu. Hii inalofanyika ni kubwa sana. Na sio kwamba amemaliza, bado kuna fedha nyingi sana. Ukimuuliza mkurugenzi hapa kwenye bajeti yake ya mwaka 2023/24, ziko fedha za madarasa, ziko fedha za shule, maabara. Kwa shughuli ya elimu ni gradual process, unaendelea nayo kila wakati. Hakuna wakati tutasema nimemaliza kwenye swala la elimu. Hata nchi zilizoendelea bado kila siku zinawekeza kwenye elimu.
Na hii ndio kazi ambayo serikali ya awamu ya sita inafanya.